Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ndani ya chaneli yetu ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa ndugu Haji Sunday Manara. Sote tunafahamu Haji Sunday Manara ni miongoni mwa watu mashuhuri ambao wamefanya mambo makubwa katika soka la nchi ya Tanzania, ambapo Haji Sunday Manara alianza kuhudumu kama afisa habari ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini tunaona Haji Sunday Manara aliweza kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba na kujiunga na mahasimu wa klabu ya soka ya Simba ambao ni Young Africans. Sote tunafahamu ndani ya Yanga Sports Club Haji Sunday Manara alianza kufanya kazi kama afisa habari, na tunashuhudia kwa upande mwingine alianza kufanya kazi kwa uweledi mkubwa, lakini tunashuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF waliweza kumfungia ndugu Haji Sunday Manara kuto kujihusisha na mpira wa miguu kwa kipindi cha miaka miwili kwa kosa la kutupiana maneno makali na rais wa shirikisho ile Wallace Karia pale katika mchezo wa fainali wa Ngao ya Jamii ambapo Yanga walikuwa wakicheza dhidi ya Coastal, mchezo ambao Yanga waliweza kuibuka na ushindi katika mikwaju ya penalti. Sasa kwa upande mwingine, fahamu klabu ya soka Yanga Sports Club mara baada ya Haji Sunday Manara kuweza kufungiwa, wakaweza kumtafuta afisa habari mpya ambaye Yanga waliweza kumtangaza ni Ali Kamwe, ambapo kwa sasa Ali Kamwe ndiye afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa habari za ndani kabisa ni kwamba ndugu Haji Sunday Manara ameweza kubadilishiwa majukumu yake katika kikosi cha Yanga Sports Club mara baada ya muda wake wa kufungiwa kumalizika, ambapo tunashuhudia kupitia TFF waliweza kuthibitisha rasmi kumrejesha ndugu Haji Sunday Manara katika majukumu ya kujitumikia soka la Tanzania mara baada ya kutumikia adhabu kwa kipindi cha miaka miwili. Sasa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, kwa sababu Yanga waliweza kuwa na afisa habari mwingine ambaye ni ndugu Ali Kamwe, basi Manara aliweza kubadilishiwa majukumu ndani ya kikosi cha Yanga kutoka kuwa afisa habari na kwa upande mwingine Manara akaweza kupewa cheo kingine, ambapo cheo hiki ni kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wakipita katika matawi kwa ajili ya kusajili wanachama ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona kitengo hiki kwa upande mwingine inavyosemekana Manara hajapendezwa nacho wala hajafurahia nacho, kwa sababu malengo yake yeye ni kuwa msemaji kama ambavyo alikuwa msemaji ndani ya Yanga na klabu ya soka ya Simba. Sasa taarifa za ndani kabisa ambazo zimeweza kupenyezwa ni kwamba ndugu Haji Sunday Manara mara baada ya kupewa cheo hiki hana furaha ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na kuna taarifa zinaripoti kwamba Manara ameuandikia uongozi wa klabu ya soka ya Simba barua ya kutaka kurejea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Hii ni taarifa ambayo imeweza kuripotiwa na vyombo vingi kwamba kuna uwezekano mkubwa ndugu Haji Sunday Manara akaondoka ndani ya Yanga Sports Club. Sasa taarifa kutoka ndani ya Simba Sports Club ni kwamba Simba hawana mpango wa kumrejesha ndugu Haji Sunday Manara kwa sababu ndugu Ahmed Ali ameonekana kufanya kazi kwa uweledi mkubwa, ambapo kitengo hiko kwa sasa kipo chini ya meneja habari ambaye ni Ahmed Ali, kitengo cha habari ndani ya Simba Sports Club, na Simba wanafurahishwa na mwenendo wa kazi ambao ndugu Ahmed Ali anaofanya. Kwa hiyo ni ngumu kwa Haji Sunday Manara kurejea ndani ya klabu ya soka Simba. Lakini kumbukwe katika siku za hivi karibuni Manara aliweza kuweka wazi kwamba yeye ni mshabiki wa Yanga na kwamba kama ndiyo kaondolewa katika kitengo cha habari basi hana shida na viongozi wa Yanga Sports Club. Akipewa kazi yoyote ile, hata kuwa msemaji wa wapika chai ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, atakuwa tayari kufanya kazi hiyo. Lakini kumbukwe Manara ni mtu mkubwa ambaye kwa upande wake yeye anajiona amefanya mambo makubwa katika soka la Tanzania. Kwa hiyo ni lazima apewe heshima ndani ya kikosi cha Yanga na kupewa katika sekta ambayo anaitaka ya afisa habari. Lakini ndio hivyo, kwa upande mwingine Manara ameweza kuweka wazi kwamba yeye bado ni mwajiriwa wa Yanga kwa sababu Yanga walimpokea alivyotoka Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine kama Yanga wakimpa kitengo chochote kile yupo tayari kukitumikia kwa sababu Yanga kuna mabosi. Kwa hiyo mabosi watakavyompangia yu tayari kuitumikia klabu ya soka Yanga. Lakini ndio hivyo, kuna taarifa zinadai kwamba Manara ameuandikia uongozi wa Simba barua ya kutaka kurejea ndani ya Simba, lakini Simba wamechomoa beti wakisema kwamba wana Ahmed Ali ambaye anajitosheleza ndani ya kikosi hicho. Bwana, kama ni mshabiki wa Simba, mshabiki wa Yanga, nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho kinaendelea kuzungumzwa kwa sasa, Manara kuhusishwa kuomba kurejea Simba Sports Club? Je, Simba wamrejeshe ama waendelee kusalia na Ahmed Ally? Na nini mtazamo, nini maoni? Je, ni muda sahihi kwa Manara kuweza kustaafu kulitumikia soka la Kitanzania? Kuna nafasi nayo kushare maoni yako ndani ya chaneli yetu. Usisahau tu kusubscribe kama bado hujasubscribe chaneli yetu.